Hebu nikuulize wewe mtoto, huku jikoni unatoa nini? Nimekuambiaje? Huku ni kwa mume wako. Nenda kwa mume wako huku akakupatia chakula bwana. Sio unakuja tu jikoni kwangu na kuingia kila wakati. Mimi kwanza sikutambui. Wewe ni nani? Eh? Sikutambui. Uliolewaje? Ulikuja tu kwa kutembea na kufika nyumbani kwangu. Ukajidai sasa umeshaolewa. Umeingia mkenge. Nimekwambia tena, jikoni kwangu sikutaki. Naomba utoke. Muharamia wewe.
Unajua mama mkwe, mimi sielewi tatizo lako liko wapi. Unategemea mimi nikale wapi? Nikale wapi? Ninyanyasike na mtoto wako na bado ninyanyasike na wewe? Sikiliza nikwambie mama mkwe, kama mtoto wako alisema hapa ni nyumbani kwa baba yake, maana yake ni nyumbani kwake. Yule ni mtoto wa kiume na huna mtoto mwingine zaidi ya yule, maana yake hapa ndipo kwetu. Mama mkwe, sina mahali popote pa kwenda, mambo yameshaharibika, mtaani ni pagumu, tena pagumu kweli kweli, na ndiyo maana niko hapa. Unataka niende wapi?
Nadhani wewe hauna kichwa mzuri wewe. Maisha magumu, huna wazazi wako, ulipasuka katika jiwe. Uliambiwa kwamba Mandawa ndo atakaye kuja kukulea. Mimi sina mtoto wa design yako. Wala mwanangu sio mwanangu kama unavyofikiria. Alipasuka katika jiwe na kisha kuweza kumsaidia na kumleta huku. Na sio wewe tu unakuja kama unakuja kanisani. Hujasikia hapa ni sehemu ya kusaidia watu ambao wamekata tamaa. Naenda kafanye kazi huko kama wanawake wengine. Unitolee upuuzi hapa.
Sijui nilijiingizaje katika huu uchafu. Sanda nilivyokuwa mjanja nimekuja kunasa katika tundu bovu. Nimekubali yani kila kitu katika maisha yangu kikaharibika. Yule mwanaume alinidanganya, alinilaghai. Alichukua nyumba, akailipia nyumba. Kumbe nyumba yenyewe hata hawezi kuishi huko vizuri. Jamani jamani. Sasa hivi niko kwa mama yake hapa. Kanileta kwa mamake, kumbe mamake mwenyewe msumari. Unamkana mtoto wako mwenyewe kisa tu nyumba, kisa chakula. Mama mkwe aina gani wewe? Eh?
Kama wewe unamtaka unaweza kumchukua bwana. Usinipigie kelele mimi hapa. Umenisikia vizuri, lakini jikoni kwangu hautopika. Chakula ni cha kwangu. Mimi nafanya kazi mpaka napenda mgongo. Wewe umekaa tu pale umenyosha vidole vyako na vidole vyako virefu kama tangawizi mbichi. Unakaa unanyosha pale. Unategemea mimi nikafanye kazi nikuletee chakula. Ala, sio kwangu hapa. Maki, kilichokuleta katika himaya ya nyumba yangu ni nini? Ni nini kilichokuleta jamani? Mume wangu akikukuta hapa, ni nini kinachokuleta mpaka hapa nyumbani kwangu? Unajua wewe ni mwenda wazimu. Ni nini chako unachonidai? We baba, tafadhali usije ukanitafuta. Tafadhali sana. Naomba uondoke katika himaya ya nyumba yangu kabla sijakuitia mwizi, mjinga mkubwa wewe. Sijui ni nani huyo amekuagizia hapa jamani.
Mpaka nakuja hapa, tambua mimi sio mjinga. Mpaka nakuja katika hii nyumba, mimi sio zezeta. Nimekuja kufuata vilivyokuwa vyangu. Nimesikia una mtoto wangu wa kiume, nimekuja kumchukua bwana. Hebu mwambie baba yake yuko hapa. Nimekuwa nikitafuta mtoto wa kiume kwa muda mrefu sana, na wala sikujua kama wewe una mtoto wangu wa kiume. Hebu nipatie huyo mtoto eh? Sio mimi nakaa kila wakati natafuta mtoto, kumbe mtoto mwingine yuko huku, hamjui hata baba yake.
Hicho kichaa ulichokuja nacho tafadhali kiache huko huko. Mimi sina mtoto wako, hakuna mtoto wako yoyote. Aliyekwambia kwamba mimi na mtoto wako ni nani? Una ukichaa katika kichwa chako. Sikiliza nikwambie wewe bwana, mimi na wewe hatujuani. Kwa nini tuje tujuane sasa hivi? Eti kwa nini tuje tujuane sasa hivi? Unawenda wazimu katika akili yako wewe. Yaani mimi naweza kuwa na mtoto kama wa kwako? Mimi nikazaa na wewe? Maki, usiyekuwa na adabu hata kidogo.
Wewe nadhani hunijui vizuri, unanifanya kama vile mdoli wa kuchezea. Nitakapokutana na huyo mwenzangu nikamwambia ukweli. Kama ulimwambia watoto wote ni wa kwake, anza kumwambia mtoto mmoja wa kiume sio wa kwake, ni wa kwangu, ambaye atakwenda kurithi boma langu. Ulitegemea utajificha mpaka lini? Ulitegemea kwamba sitokukamata? Ah, we unanijua mimi vizuri, naweza kumkamata mtu yoyote ninayemtaka. Tena usije ukafanya mchezo na mimi. Nadhani umenisahau. Sasa nitakuonyesha Maki ni nani.
E bwana we, hebu nenda zako usije ukanitisha bwana. Sina mtoto wako. Umesikia wewe? Tena nikuone hapa kwa mara nyingine, nitakuitia mwizi na una chochote cha kunifanya.
Sasa hawa wazizi wawili wanapiga kelele ya nini? Kumbe basi yule mtoto mmoja atakuwa ni wa huyu baba.
Tunasikia namna anavyoongea kijasiri yule Chaudare yule anazungumza zungumza sana. Natamani kama huyu mzee Frank angekuwepo hapa sasa, lakini hata angefanya nini? Naye upole umemzidi, watu wanazidi kete huku, wanataka kutoboa ngome ya sikio, na yeye ameketi tu huku anafanya kazi.
Rian, sitovumilia hata kidogo kuona kwamba una kila wakati unagombana na Cindy. Cindy sio adui yako. Hakuna mtu yoyote adui yako katika hii nyumba. Sio kila mtu unamjibu vile unavyotaka wewe. Umesikia we mtoto? Simama katika mistari yako. Sio kwa sababu tunakuchukulia kwamba wewe ni mtoto, tunakuonea huruma, unataka kumpanda kila mtu kichwani. Hakuna mtoto mwenzako hapa. Nataka ulielewe hilo. Unakaa hapa, kaa kwa masharti maalum na kaa kwa kuheshimiana na kila unayemwona katika hii nyumba. Naona ameamua kukuletea taarifa shangazi yake mwenyewe. Umekuja kunivaa. Mbona kipindi cha nyuma ulikuwa hujui kunivaa kama unavyonivaa sasa hivi? Ni kwa sababu unajua kwamba mimi sio mtoto wa Frank? Eti anti, umeshapoteza nguvu kabisa na mimi. Sasa hivi huko upande wa Cindy unamtetea Cindy. Ugomvi wangu mimi na Cindy, anti, wewe unakuhusu nini? Ni nini ambacho kinachokufanya mpaka unaingilia? Ni nini kinachokuumiza? Eh? Anti, mimi ni mtoto wa Frank, kumbuka hilo bado. Sijui unaelewa? Hebu sikiliza nikwambie wewe. Mtu ambaye usiyesikia. Katika kupata matatizo hujapata au matatizo mwenyewe. Wako watu wengi sana ambao wamepitia jaribu kama la kwako. Lakini shukuru Mungu wao umekaa na watu ambao wanakujali, wanakupatia kila kitu. Hebu niambie, baba yako ni kitu gani ambacho hajafanya? Lakini bado unamtreat kama mnyama. Huyu ndugu yako hata umjui vizuri, hujakaa hata hujajipa hata nafasi hata kidogo kuweza kumfahamu. Tayari unamtreat kama mnyama. Kila mtu unamjibu vile unavyotaka wewe. Hatuwezi kuruhusu ikaenda namna hii. Kwa hiyo shangazi, nataka kujua unateseka ukiwa wapi? Kinachokuuma ni kitu gani? Eh? Kwa sababu mimi sijui maumivu unayopata wapi. Mimi niko naendelea na maisha yangu. Mtu aweze kunikosea tu nikamwangalia hivi. Hata kama ni wewe shangazi, lazima nitakwambia ili uweze kujua. Rian, sijaumbiwa mimi kitu cha uoga. Mimi nimezoea kuongea na kusemezana. Umenikosea nitakwambia. Ulitaka nifanyaje? Ninyamaze? Nijifie? Ah, we, haiwezekani. Tena mtoto, hebu shika adabu yako wewe. Usinijibujibu tu hivyo. Utaenda huko unakotaka kwenda. Nione hayo maisha unayoyataka yatakuwa ni yapi. Huna popote pa kwenda. Unatikisa kiberiti wakati viberiti vimejaa njiti. Unajidai kichaa wewe. Kila mtu ni kichaa na ukichaa wake. Ni ile muda tu huo kichaa hujaamka. Sikuogopi wewe, simuogopi mama yako. Kwa taarifa yako sasa ujue. Na waweza nikawatoa hapa na mkaenda kukaa huko hata porini na wala hata sijali. Ama kweli leo ndo nimejua wewe ni mtu wa namna gani. Eh? Cindy ndo anakutoa maneno yote hayo anti. Haya. Sawa. Ama kweli mpenzi wangu, naomba uvumilie kidogo ili kuweza kukutana na baba yangu itachukua muda kidogo. Kiukweli babangu sio mrahisi kama unavyofikiria. Babangu ni mtu ambaye ana negative nyingi sana na anaona kama mimi kuolewa kwangu ni kama mimi, yeye amepoteza kwa sababu amenisomesha, amehangaika na mimi. Kwa hiyo anaona kama mimi sina faida yoyote kwake. Naomba mpenzi uweze kuvumilia, niweze kuliweka hili vizuri, alafu nitakuja kukwambia ni wapi ambapo nimefikia. Mpenzi, nivumilie.
Kiukweli Felicia, nilikuwa natamani sana kuweza kuishi na wewe kwa sababu wewe ni mke sahihi kwangu. Sasa sikujua kama itachukua muda kidogo, sikujua, nilijua tu mambo yataenda vizuri na baba yako atanikubali na kila kitu kitaenda sawa, lakini maadamu umesema kwamba nikupatie muda, mimi sina shaka na hilo, nitakupatia muda na nikwambie tu kitu kimoja kwamba, hebu sikiliza nikwambie, tambua mimi nakupenda sana katika moyo wangu. Unapozungumza na mama yako, unapozungumza na baba yako, weka hilo katika akili yako.
Mpenzi wangu, mimi nakupenda sana tena kwa moyo wangu wote. Changamoto iko tu kwa baba yangu. Nataka nijue, nizungumze naye, nijue kasimamia msimamo gani, kwa sababu aidha atake ama asitake, mimi ni mke wako. Justin, unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nimepambana katika hili penzi ili kuweza kuwa na wewe. Siko tayari kuweza kukupoteza mpenzi wangu. Nataka uelewe hilo mpenzi, tafadhali weka hilo katika akili yako pia kwamba huyu msichana Anakupenda sana.
Nalijua hilo, ila naogopa katika kipindi hichi ambacho nimeshadondoka, baba yako asije akakubadilisha mawazo. Kama baba yako ni mtu ambaye ni mgumu kuelewa, asije akaniona kama vile mimi sio mwanaume sahihi katika maisha yako. Hicho ndo ninachokiogopa. Ndio maana nimekuambia ukiwa unazungumza na baba na mama yako, tambua kwamba mimi nakupenda Felicia, na nimekubali kuachana na kila kitu ili kuwa na wewe mpenzi wangu, kwa sababu wewe ni wa kwangu wa ubani. Oi, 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 Mangi, usije tena umevaa hivyo jamani. Mangi, sasa ni vitu gani hivyo unavaa? Mangi, yaani unavaa masweta ukianguka na kuzimia kwa sasa na joto hili lote. Ila Mangi wewe jamani, hicho kiatu kama pua za ng'ombe jamani. Hilo koti lenyewe jamani, unakwenda kusimika sijui vitu gani huko. Mimi sijapenda kabisa. Hebu vaa nguo nzuri ili tukitembea wote basi hata unavutia.
Anayetakiwa kuvutiwa ni wewe mama, na sio mimi. Mimi navaa fashion. Yaani umeona jinsi watu wanavyovaa vizuri. Nimevaa zangu hivi, natembea huko, unasema jamani joto. Mimi Mangi siwezi kulisikia. Niko katika fashion. Unajua katika haya maisha unatamani kuvaa vitu vyako eti uanze kuogopa sijui huyu atasema nini, yule atasema nini, eh? Hivyo kweli vitu vitaenda. Mpenzi wangu, nikubali vile nilivyo. Sio nakubali tu vitu nilivyokuwa navyo, na mimi jinsi nilivyo. Huyu ni Mangi.
Sasa unaona namna ulivyovaa hivyo, yaani umekuwa mzee zaidi. Yaani ndo nakuona mzee kabisa. Yaani kama unataka kunioa mimi, hebu jamani vaa mavazi mazuri. Mimi sipendezi kabisa na haya matakataka unayoyavaa jamani. Yaani unakuwa kama kiroba, utasema natembea na kiroba vipi jamani? Mimi ni mtoto mzuri, kila ninapopita kila mtu anatamani kuweza kuongea na mimi jamani, kuniita Manson beautiful girl. Lakini wapi, wewe umepata nafasi unavaa matakataka.
Sasa mama yangu, hizo nguo nyingine mimi nitatoa wapi? Unajua kule Mochi kuna baridi, kore mbeo. Na ndio maana mimi navaa hii, navaa haya. Ndio nguo pekee nilizokuwa nazo nyingi. Yaani zile nyingine mama yangu nimevaa mpaka ukosi umeraruka. Sasa nikasema nikienda nazo kwa mpenzi wangu hatofurahia. Wewe nivumilie tu. Nivumilie hivi nilivyo. Nikipata nyingine, mbona nitavaa? Yaani nitavaa pochapo mamangu hata nisiweze kukuuzi.
Do, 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 do. Yaani mimi utanishinda jamani. Siwezi kutembea na kituko. Mimi nataka mtu anayejitambua. Una gari, vaa vizuri basi. Eh? Yaani unavaa hivi, hata mamangu akikuona mwenyewe atafikiri ni limdoli la kijinga limesimama na mimi.
Yaani unanitukana matusi reja reja. Hayo ni matusi reja reja. Yaani wanaume wangu huoni. Unaona mdoli wa kizungu kweli? Hey, sasa hapo utakuwa umefika mbali. Wewe kama unitaa, wewe nenda mama. Mimi nitapata saizi yangu ambayo ananifaa, alafu wewe ubaki na uzuri wako. Tuone huo uzuri, utakula uzuri, utajioa uzuri, utafika wapi na huo uzuri? Uone kama unazeeka.
Hapa ndipo ninapotaka kakaako aje akae. Unajua Nestori amekuwa ni mtu ambaye haniamini hata kidogo. Haniamini kwamba mimi naweza kumbadilishia maisha na kila kitu katika maisha yake. Wewe ni dada yake. Nimekuita hapa ili uweze kuzungumza naye. Zungumza na ndugu yako. Mwambie kwamba bahati kama hizi haziji mara mbili. Huwa zinatokea mara moja tu. Aache woga na achangamke. Yule ni kijana. Anakuwaje mwoga mwoga kama mtoto wa kike jamani? Eh? Kwa nini anakuwa na tabia za namna hiyo? Jamani, ile nyumba kubwa jamani. Nyumba kubwa kama kitu gani? Watu mnaishi. Mnaishi, wengine tunaigiza huko. Yaani mimi nina shangazi yangu. Mimi nilijua yeye ana nyumba kubwa. Lakini we mwanamama una nyumba kubwa jamani. Nestori kwa nini hataki kuja kuishi hapa? Sema anaogopa jamani. Nestori anaogopa. Eh? Anaogopa. We mwambie eti hajaona mwanaume humu ndani. Usije ukakuta yeye anakuja kulala na mizimu. Ndicho anachokiogopa. Unajua majumba makubwa haya yana vitu vingi. Kaka yangu ni mwoga. Mbona tena unacheka jamani? Yaani unanicheka? Ama mimi ndo nakuja kulala na mizimu jamani? Jamani, mizimu gani tena hiyo unayoizungumzia? Hebu nisikilize binti. Hapa nyumbani kwangu hakuna mizimu yoyote. Hebu muulize. Kipindi chote hicho ambacho anakuja hapa anakaa hata kwa muda mchache,
Ameshasikia kitu chochote cha ajabu kinagonga ama kinafanya kitu chochote? Hapana. Mimi namtaka kama mfanyakazi wangu. Maana yake ni kwamba atakapokaa hapa ndani atasaidia vitu vingi na mambo yataenda vizuri. Sidhani kama unaweza kuogopa kukaa katika labda katika ile nyumba ambayo unayokaa mwenyewe. Eh? Kakako anahitaji atengeneze maisha peke yake. Je, angekuwa ameoa? Ah, jamani, mbona mimi kama sielewi? Yaani unataka kusema kwamba eh? Yaani kakaangu kwamba anaogopa kuondoka kwa sababu ya kwangu mimi? Ah, mi kakaangu hajawahi kuogopa kwa hilo. Yeye anaogopa kwa mambo yake mwenyewe, lakini sio kwa sababu yangu mimi. Mimi naweza kukaa mwenyewe, nikakaa mwenyewe mpaka hata kiama kikafika. Eti kaka yangu? Wewe nipe tu maokoto. Nipe maokoto uone namna ambavyo ninavyoenda kuongea na kaka yangu. Nipatie maokoto. Unamtaka kaka yangu? Na umeniita mimi? Nipatie maokoto. Pesa kwangu sio tatizo. Hebu mfanye kaka yako kwanza kubali. Aweze kuishi na mimi bila woga. Kwani shida iko wapi? Eh? Najua kwamba unataka kutunzwa. Najua ile biashara ya baa haikukidhi. Mimi nitakusaidia tena vitu vingi tu. Lakini iwapo Nestor atakubali kuweza kukaa na mimi. Umenisikia? Liweke hilo katika kichwa chako. Akikubali tu, kila kitu kwako kitakuwa ni kinapatikana kwa urahisi. Chochote utakachoniambia nitatenda, kwa sababu uwezo huo ninao.
Jamani, basi usijali, usijali kabisa. Mimi niachie hiyo kazi, mimi nitaifanya. Mbona kazi nyepesi hiyo? Ah, hata ukitaka nimpige viboko mimi nitampiga. Hebu niambie, unanitia kitu gani? Mama Mangare, Mama Mangare, unapayuka huko kama bayuayu. Unanitia kitu gani we mtoto? Unaita pesa zenyewe kutafuta uweze kutafuta, unanipigia kelele hapa. Wale watu wakikopa kidogo hata wanyinyonge. Nashindwa kukaa kwa amani. Unaita tu Mama Mangare, Mama Mangare. Unanitia nini? Wewe ni mtoto mdogo. Wewe ni mtoto mdogo nakuuliza akida. Huwezi kuja mahali ambapo unatakiwa uje tena ukiwa umetulia mpaka uanze kuita Mama Mangare.
Mama Mangare jamani, sipendi namna unavyokuwa na uchungu. Unajua wewe ni bosi kati ya mabosi. Mama Mangare, huko nikienda, yani naenda kuwachukua wateja mpaka nyumbani kwao. Nawaita wateja, wateja. Kwa nini mnataka kumuua Mama Mangare? Hebu njoeni mununue. Mama Mangare, nikwambie, nimekuita kwa sababu leo kuna neema. Hata unaweza ukapata hiyo pesa ya vikoba. Lakini Mama Mangare, na wewe usikope mapesa mengi namna hiyo.
Hicho ndo kitu kilichokuleta hapa kwangu. Hicho ndo kitu kilichokuleta hapa kwangu. Hebu nisikilize nikwambie wewe zumbukuku. Kama utashindwa kuniambia kitu kinachoeleweka, ulienda nyumbani kwa wateja. Ni wateja gani hao ulienda nyumbani kwao? Ulienda kwenda kufanya mambo yako huko, alafu unaniambia mimi habari za Mama Mangare. Nilienda nyumbani kuchukua wateja. Sipendi namna unavyokaa na uchungu. Lipa basi kwenye hivyo vikoba. Watu wamenikalia kooni mpaka wanataka kuniua. Unakaza kukaa hapa na kunipigia kelele na kunichekea. Mimi nakula meno. Nakula meno. Pumbavu mkubwa wewe.
Mama Mangare, na wewe si upunguze sasa mahasira. Mama Mangare, mimi najua kwamba unadaiwa. Na najua kwamba wakati mwingine uwaga unajidai kama zezeta, lakini wewe unaelewa. Unajidai kama vile umechanganyikiwa, lakini Mama Mangare najua wewe unaelewa. Wakija hapa wakikuongelesha unajidai kama tu bubu, lakini unaelewa. Unajidai kama vile akili zimeruka. Mama Mangare, mimi nakufichia siri zote hizo. Lakini tuachane na hayo. Mimi sijaja hapa kwa ajili hiyo, wala sikukuita kwa ajili hiyo. Nilikuwa nakwambia Mama Mangare, leo nimeuza. Nina kama kalaki 3.
Hayo ndio maneno ninayotaka kusikia. Ya, jamani, 300,000 hii hapa. Nimeanza kupunguza hata kidogo. Asante. Mimi niseme sasa huo ndo wanawake. Sasa hapo umeanza kutafuta pesa.
Kumbe Napolingo unajua kucheza.
Nadhani ulikuwa tayari umeshaolewa. Hebu niambie ni nini ambacho kilichokuleta katika nyumba yangu? Eti Rashida, unataka mpaka mimi nikudhuru? Unataka mpaka mimi nikudhuru ili niweze kupelekwa sehemu ambayo itakayoharibu maisha yangu? Mimi sikutambui tena kama mke wangu. Katika hichi chumba nitakuomba uweze kuondoka, na niko tayari kuweza kukupatia talaka yako na ukapata huyo mjinga mwenzako mkaweza kusogeza naye maisha, lakini sio mimi.
Mimi mwenyewe sitaki tena kuishi na wewe. Nimempata Wakongo ambaye ananipenda, ambaye yuko tayari kuweza kunisitiri, na sio wewe ambaye umenianika kila mahali kama ni mgumba. Peter, nilikupenda lakini umenidhalilisha kiasi cha kutosha. Sasa ni wakati wangu mimi mwenyewe kuanza kusimama Na kupambana na maisha yangu. Peter, tafadhali nikuombe tu, hebu uachane na maisha yangu, nipatie talaka hata kesho. Mimi niko tayari kuweza kuondoka, lakini lile duka litakuwa ni la kwangu.
Umempata mtu ambaye anakupenda. Maana yake kama anakupenda atakufanyia kila kitu na kufanya maisha yako yawe marahisi. Lile duka huna mahali popote unapolipeleka. Unasikia Rashida? Duka ni la kwangu. Kila bidhaa iliyoingizwa pale mimi ndiyo niliyoingiza. Hakuna chochote ambacho ulichowekeza pale. Nadhani unanielewa. Huyo mwanaume aliyekuchukua ndiye atakayekutunza na kukupatia biashara ya maana. Mimi Peter sihusiki.
Nimeishi na wewe, kama ni majinsi nimefua, vyombo nimeosha, nimekupikia chakula uje wakati unakuja, nimekuandalia asubuhi, nimetandika kitanda na kufanya vingine vingi. Unataka niondoke mikono mitupu? Ah, sio kweli Peter. Hata kama utataka twende mahakamani, mimi niko tayari niweze kupata kilichokuwa changu, lakini lile duka siwezi kuachia, na pia nimeuza kwa muda mrefu katika lile duka. Sasa hivi uje uninyang'anye duka? Hapana Peter, huyo takataka wako utamnunulia kitu kingine, lakini sio duka langu.
Huyo mwanaume sijui ni nani ambaye amemwagizia hapa jamani, anataka kuja kuniletea balaa mimi. Ah, nilikuwa sihitaji Frenki kabisa aje amjue baba yake Rian ni nani. Huyo mpumbavu mmoja. Nilikosea katika maisha yangu jamani. Sijui nitafanya nini, na kama iwapo akikutana na Frenki basi siri itakuwa imeshafichuka kabisa, nitakuwa sina la kufanya. Ah, sia nimekwisha. Frenki ataweza kweli kunisamehe?